Nabii Shillah, mambo vipi?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Naona cameraman anacheka bibi tu na mimi nicheke.
Kwa nini unahisi kwa nini anacheka?
Kwanza nimependeza kichwani. Cha pili, acheka na furahi tu. Hivi ukiniona mimi lazima furahi tu.
Kwa nini una kipi special?
Sio rahisi tajiri kuonekana onekana hivi.
Una kipi special?
Wewe ushakuona tajiri anatembea tembea hivi, oh. Kwa lazima ufurahi of course.
Hapana, sio rahisi.
Alafu unajua kuna msemo unasema ukimcheka mtu unafanana naye. Sasa huyu anavyoona hivi anatamani kufanana, lazima acheke.
Kwa hata mimi nikikucheka nitafanana na wewe.
Sio kila kitu sasa. Utafanana kuna mambo mengine.
Okay, back to your kazi zako na vitu vingine kama hivyo. Nabii Shillah, kwanza muonekano wako kwanza ni kitu ambacho kimekuwa gumzo kwa watu wengi zaidi kupitia sehemu mbalimbali, lakini mitandao ya kijamii pia, kulinganisha na kazi yako ama wadhifa wako, unazungumziaje hilo?
Hii nitatoa na rekodi tu gospel song, lakini sijataka kutoa haraka kwa sababu ya watu ambao wana midomo sana, ambao wanataka kumfanya Mungu anakaa kwenye vichwa vyao, ambao wananyoa panki, alafu Biblia imezuia kunyoa hiyo panki. Biblia inasema tena hawajawahi kunishauri hata mimi nanyoaga panki. Biblia inasema Walawi 19:27, msinyoe kwenye pembe za vichwa vyenu. Sasa unakuta mchungaji anastuka naye kanyoa panki. Biblia kumbe inadili na yeye ananyoa panki. Biblia inadili na mtu ambaye Biblia inasema usichonge ndevu. Biblia inasema usinyoe kipara. Hao ndio watu wanaolalamika sasa. Wamechonga ndevu hapa, wamenyoa kipara. Kwa hiyo shida ipo. Sasa mimi kwa sababu nalijua neno la Mungu na najua hivi tunavyoongea, nimemwambia mtu amepona ukimwi. Hiyo shuhuda ipo, ukiingia kwenye YouTube yangu ukisearch Prophet Daniel Shillah utaona, au Instagram yangu andika Prophet Daniel Shillah utaona shuhuda. Na nataka niwaonyeshe watu kwamba Mungu hayupo kwenye hivi vitu. Mungu control, Mungu wetu ni roho na wamwabudu na mfuata katika roho na kweli. Kwa hiyo mtu anatakiwa wawe silent. Mimi nikishatoa nyimbo yangu na bado nikishatoa nyimbo pia ya gospel bado nitakaa nazo kidogo, unionyeshe watu siogope.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hauoni kwamba unawatoa imani watu?
Na ndio tunachotaka.
Kwa sababu tunaamini kwamba mtu ambaye ni prophet kama wewe hivi ni mtu ambaye anakuwa na maisha fulani hivi, anakuwa na mavazi fulani hivi, nadhani unanielewa.
Biblia wapi imesema? Wewe unaonyeshia wapi kwenye Biblia? Mimi naongozwa na Biblia.
Okay, kuna sehemu moja katika Biblia panasema kwamba kwanza kwa upande wetu sisi wanawake tunahusiwa kutokusuka nywele, kwamba si kwa kusuka nywele ama nini, umeona? Sasa tunarudi kwa upande wa wanaume.
Kwa wanaume.
Sasa kama sisi tumezuiliwa kwa upande wenu nyinyi inakuwaje?
Kwa wewe umesema kwa Biblia kuna sehemu inanipinga mimi kuvaa sijui eti nisivae pants kisa mtu Instagram. Asemi sifekigi maisha kabisa. Yaani huyu
Kwa hiyo huyu ndio wewe. Kwa hiyo tusitegemee hata kutoa hizo dread.
antatoa zinawasha sana. Ila nafanya hivi kwanza watu waone siogopi. Nitatoa zinawasha sana. Nilikuwa tuna rekodia nanili gospel song. By the way watu wasema nimependeza sana. Kwa hiyo sasa ngoja niendelee kuziangalia.
Okay, kitu cha kingine ambacho natamani sana kujua kutoka kwako.
Hapo naongea hapa.
Yeah.
Nimetoka kwenye office, nimemwambia mtu kaanguka chini.
Okay. Okay.
Lakini na dreads kichwani. Kuna mtu anaweza akasema, oh, the gift of God are irrevocable. No, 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 Mungu haoperatiwi na vitu vyetu sisi vya nje. Anaoperatiwa na spirit. Yesu alikuwa anasema maana kikimwingia mtu akiingii kwenye moyo wake, kinaingia kwenye tumbo alafu kinaenda chooni. Kwa kusema hivyo alikuwa anatakasa vyakula vyote, lakini alikuwa anamaanisha kwenye moyo unatoka wivu, uasherati, uuaji. Kwa maana nyingine mtu yeyote ananitazama mimi kupitia mitandao ya kijamii atakuwa deal na moyo wangu, deal na zawadi Mungu alinipa. Mtu anashindwa kuwaza HIV yake nimuombee apone, anawaza na muonekano. Muonekano si mtu anakufeki, ananyoa tu na hana upako wote. Mimi najiamini sababu na nguvu ya Mungu. Mtu yote atakayeninunia sasa hivi na nilimuombea akapata kazi, najua ikidunda tu huko kitu atarudi huko. Mimi sio najitamba, nenda shuleni kwangu niliposoma, utaambiwa kuna mtu alilala chini hakuamka, alikufa, kanyanyuka juu. Ukienda hivi vitu
What power of you behind of you, una nguvu gani? Kwa sababu kumekuwa na hizi story kwamba exactly, sorry, ngoja nimalizie swali langu.
nimembeba Yesu.
Kumekuwa na hizi story kwamba maprophets wengi mnahusishwa kutumia nguvu za giza kufanya kuponyesha watu ama kufanya vitu fulani. Kwako iko vipi?
Propaganda hizo. Propaganda, waganga wangejaza sana watu kwenye kama ni issue hizo zinawezekana. Propaganda, yani hayo ni maneno. Tena maneno sasa ya watu ambao hawawezi kufanya vitu ambavyo maprofet wanafanya. Ila mimi toka nimekuwa kwenye huduma sijaona hivyo vitu. Naona mtu anaingia kwenye kanisa hili hajapona ukimwi, anahama kanisa hili hajapona ukimwi. Yeye una manguvu ya giza, tungekuwa tuone hata watu wakihama makanisa. Hajapona ukimwi anaenda kwa Shillah kapona. Anaenda kwa nabii mwingine nani kapona. Kwa maana nyingine hamna vitu kama hivyo, ni usanii.
Mpaka sasa umeponyesha wagonjwa wangapi ukimwi?
Siwezi kuhesabu. Kwanza sijawahi kuponyesha, umekosea kuuliza. Mpaka sasa Mungu ameponyesha wagonjwa wangapi?
Okay, amekutumia wewe kupitia kwako.
Kwa maana nyingine Mungu kupitia mimi ameponyesha watu wengi sana. Ila mimi sijawahi kufanya muujiza toka nizaliwe.
Ni muujiza gani ambao ulishawahi kufanya mpaka wewe mwenyewe ukasema ni mimi nimefanya?
Labda amekuja mtu kanisani Alikuwa mguu umejaa maji. Tena post leo Instagram kwa ajili ya mtu anayetazama hii video. Nikamwombea ule mguu kanyauka hapo hapo. Ni vile nilijikaza mbele za watu, nusu nikimbia hata mimi. Kwa ulivyonyauka pale pale. Unajua hiyo sio kitu cha kuigiza eh.
Kumekuwa na story kwamba ni mmoja kati ya wachungaji wadogo lakini wanapenda sana mambo ya mtandao tandao, vitu vinavyoendelea na vitu kama hivyo.
Mimi.
Right.
Yaani kupenda mtandao unamaanisha nini?
Yaani vitu vinavyoendelea, mambo ya kimtandao. Umekuwa ni mtu mfuatiliaji sana wa vitu hivyo. Ni kweli?
Mimi nahudumia watu. Na iangalia jamii iko wapi. Kwa mtu alienda shule kipindi kile kwa mna Instagram kwa wachungaji wengine. Mimi naangalia jamii inatakiwa kuipa neno la Mungu iko wapi. Ukiona niko masaa yote Instagram, jamii iko huko. Inabidi iombee huko. Kuna mtu yuko Bukoba kisha sema amen amepata kazi. Tena kama mnapokeaga afa mtoe sadaka mtoage hata kama ni mbali. Hey, watu wanapata miujiza kupitia mitandao. Yesu anasema Yohana 14 mstari wa 12. Unajua Biblia hapa mimi vibaya. Inasema kwamba yeyote anayeaminia mimi na kazi nizifanyazo naye atafanya tena kubwa. Ile neno kubwa ndo libebe. Tena kubwa kuliko hizo. Neno kubwa kuliko hizo Yesu alikuwa analijaji kwa sababu aliamini akiondoka yeye kuna vitu atafanya mtu yeye hakuweza kufanya kwa sababu hakuwa na globalization, hakuwa na utandawazi. Kubwa iliyopo, kuna mtu mimi anapokea muujiza wa kupona kwa sababu ya Instagram. Kuna mtu sasa hivi kupitia Instagram yangu anaelimika, kwa kubwa kuliko hiyo ni vitu kama hivyo. Mtu anapokea muujiza ya M-Pesa, anapata hela ya M-Pesa. Kwa hiyo definitely tunaishi kulingana na mazingira. Yaani unaishi kulingana na mazingira. Kama we ni ndege, afu umepewa uchungaji, we ni ndege, luka wafuate kuna viota, wahubirie huko.
Sema huo muujiza M-Pesa ni upenda na mimi nautaka huo. Mchungaji Shillah, mmoja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vimetrend ni issue ya Menina. Wewe ni kijana na liliyempata ni kijana mwenzetu, lakini ni tofauti tu na kijana, wewe ni mchungaji pia.
Menina, ndio nani?
Kuna video ambazo zinasambaa, unauzungumziaje hilo? Kuna kitu chochote ambacho unaweza ukasema kuhusiana na hilo? Usiniambie haujui, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika hii industry.
Naongea ukweli, naongea ukweli na Mungu atanilani kama nadanganya mbele ya media.
Okay.
Sijaona video yoyote, sijatafuta video yoyote kwa sababu havinihusu kwanza. Pili, nataka niongee ukweli, nimesikia hizo habari sababu kuna mwandishi wa habari hata kunifuata kunipa mahojiano. Kwa sijui niongee nini kwa sababu sijaona. Cha pili, kwa watu ambao niwaombea ombea, samahani kama nitawakera. Ukiona mtu ana tabia kumuongea mtu ambaye hana time naye, ukiona mtu ana tabia au ukiwa unaona una tabia kumuongelea mtu ambaye hakuongeleagi wala hana shida na wewe, ujue mtu unatakiwa umheshimu sana kwa sababu ni bosi wako, amekupa kazi ya kumuongelea. Nimemaliza. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu video naongea sasa za ngono za nini, mistakes zipo kwa kila binadamu. Kwa hiyo sio swala kumjaji mtu, na iko kitu ambacho kinaweza kikaliki cha mtu yote, ni kila mtu anafanya, ni kwamba mwenzie mistake yake alijirekodi. Kwa hiyo isiwe sababu ya wewe kuongea, kupost. Mimi kwanza nitegemea mtu, ukiona video ya mtu ya design hiyo, kausha. Naongea kwa kijana zaidi, usitrendishe, usimuongelee, potezea, fanya yako. Mind your business. Mtu unamuongelea mtu na hata benki hata 10,000 una, hata milioni 1 una. Fanya maisha yako. Furaha yako ni kumuona mtu mwingine anachafuka au anafanyaje. Iko kitu kila mtu anafanya. Kila mtu amefanya. Kwa maana nyingine ni kitu ambacho sio cha ajabu. Kwa hiyo ukiona mwenzio ameteleza, video amekisi, amefanyaje, kaa kimya, endelea na maisha yako. Sio biashara yako ile. Ukiona mtu ana tabia ya kumuongelea mtu, ukiona tabia ya kuongelea mtu ambaye hakuongelei wala hana shida na wewe, wala hajawahi kukuongelea, mheshimu huyo mtu tangu leo kwa sababu ni bosi wako, amekupa kazi ya kumuongelea. Kwa hiyo nimefikiri nimewaelimisha watoto ambao wana video hizo. Inaweza kuwa mtu ameeditiwa au ni kweli au sio kweli, havikuhusu. Achana na hivyo vitu, deal na maisha yako. Waza unakula nini wewe na familia yako, waza una kiwanja, waza una nyumba. Hiyo ni vitu vya msingi sana.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.